Wananchi wa jimbo la Wawi wilaya Chake Chake wauomba uongozi wa jimbo hilo kuwaondolea kero zinazowakabili katika maeneo yao kwa kuwawekea miundombinu imara ili kuishi katika mazingira salama. Wameyasema hayo wakati wa kikao maalum cha mwakilishi Bakari Hamadi Bakari cha kutembelea jimbo lake na kusikiliza kero za wananchi pamoja na kuzitatua. Wamesema juhudi za dhati zinahitajika kutoka kwa viongozi wao ambao wamebeba dhima ya kuwasemea ili kuweza kuwaondolea kero zao ambazo ndio kilio kikubwa katika maeneo hayo.
Kero ni kwamba hii njia ni chafu, hata siku za mvua ni tatizo kubwa. Ukiwa na mgonjwa kule, gari haifiki siku za mvua, inabidi mgonjwa abebwe juu juu alete barabarani ndio ajenge kwenye gari. Hiyo ni kero. Wazazi washauma ni uchungu kule, mvua nyingi, gari haifiki. Tunachoomba mheshimiwa wetu, tunataka tutiliwe fusi hii barabara yetu, tutiliwe fusi angalau hata vile mvua ikinyesha gari iwe inapita kama kawaida, inakwenda kule. Kama kuna mgonjwa inachukuliwa, kama kuna nini. Watu wana mashamba yao siku hizi, wale wanaofanya nani mashamba yao ya kulima vilimo vya mboga mboga, nyanya nini na bilingani, kila kitu huku mashamba yao yapo, na vapita hapa keri siku mavuno zinaenda zikichukua tele tele, lakini sasa siku ya mvua utaona keri imekaa huku.
Visima twavisikia tu vyachimbwa Wawi wapi wapi huko, lakini hakuna kisima hata kimoja kilichokuja angalau jamani, zikifungwa maji na sisi kikatusaidia. Hatuna, twahangaika, maji ya zao yatupa tabu. Kwa hiyo twahitaji nyie viongozi wetu muje angalau na sie mtusaidie, au mtutafutie japo wafadhili waje na sisi watuchimbie kisima, kwa sababu ikifungwa maji hatukimbilii kule Kasro kuna visima, lakini wanafunzi waliopo si kidogo, wakituona na madoo tukenda kule maji yafungwa, tutakimbilia wapi? Na sisi hatuna mito hapa. Kwa hiyo twahitaji viongozi wetu mtushike mikono, kwa vile na sisi tuwashika mikono, na nyinyi mtushike mikono, msitusahau. Vile vile kuna kina mama hapa hawana makazi, yaani ukienda huko utalia hasa, hawana makazi hasa. Kwa hiyo twahitaji, twasikia misaada mbalimbali yatoka kuwasaidia maskini, wajengewa majumba angalau mtu vyumba viwili tu apate pa kujistiri na watoto hawana, hali ni mbaya sana ndugu zetu. Kwa hiyo twahitaji mtusaidie, nyie ndio viongozi wetu na tumewachagua kwa ajili ya kutusaidia.
Yaani dirisha halipo, hali nyufa kama hizo. Vijana hapa, yani sasa hivi hapa najua vijana wanaweza kulaumiwa hawapo wengi, lakini hata ukienda kule pwani chambo hukosi cha kuwavuta wale samaki. Ushaona? Sasa hapa angalau hili tawi letu tutengeneze, pawe na TV hapa, kuna ende kwa hapa angalau pana kisha hicho chote kipo hapa. Mimi naamini vijana sisi tukosekana hapa. Vijana wengine tunatangatanga huko tukiona mihogongo ama papaingwa tukiaramba. Angalau pende kwa na hichi TV ajua mwanangu nkanitafute pale. Lakini huna yu mibungoni huko. Sasa kiongozi bwana, nakuomba kwenye michezo tufikirie kwa sababu gani? Sisi tunaona timu nyingine, kuna timu kama Kibokoni, Wawi, umeona timu zinapata maslahi mazuri, lakini kama utaamini sisi tuna uchepe wanukia harufu ya huyu toka acheza zube hapo. Huo mpira tulionao kumpa huyu, lakini na isitoshe si kama ni lakini miundombinu ya hapa mtaani kwetu ni midogo ya kusema vitu vyote tunaweza tukavipata, na sisi tulikuchagua wewe ukatuahidi kwamba bana ni kijana mwenzetu.
Vijana kweli tunalalamika sana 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 kweli, viongozi mmetutupa sana, ingawa weye kwenye lawama kidogo kwa upande.
Akizungumza mara baada ya kusikiliza changamoto za wanajimbo lake, mwakilishi Mheshimiwa Bakari Hamad Bakari amewataka wananchi hao kuwa na subra na uvumilivu, kwani wataendelea kutoa mashirikiano ya dhati katika kuhakikisha wanayatekeleza yale yote wanayoyaomba.
Niendelee kukuahidini kwamba sisi tupo pamoja nanyi, tutaendelea kutembeleana, tutaendelea kusaidiana, tutaendelea kuyatekeleza yale ambayo mmetutuma. Barabara hii tuliizungumza kipindi cha kampeni, tuliahidi kwa sababu changamoto hiyo ilikuwepo kipindi hicho. Leo hii tumepata taarifa kwamba tayari wenzetu wa TASAF wameanza kujitolea kuja kuanza kuiboresha. Ni kuahidini sasa tutashirikiana na TASAF barabara ile kuiboresha.
Isingewezekana, narudia tena, changamoto zilizoshindikana miaka kadhaa mingi iliyopita, na miaka hiyo pia walikuwepo viongozi ndani ya jimbo hili, maana sisi sio wa kwanza kuongoza jimbo hili. Tawi hili lipo. Kwa hiyo changamoto hizi zipo kabla yetu. Sisi tutafanya uwezo wetu, tutafikia pahala haziwezi kumaliza zote, haziwezi kumaliza zote. Tutafikia pahala wengine wataendelea. Tunahitaji tujue changamoto ya maji hii imesababishwa na nini. Je, ni miundombinu? Ni spidi ya maji? Ni tatizo ni mashine huko zinakosukuma, shida ni hiyo, au hasa ni kitu gani? Kwa sababu siwezi kusema tutatatua, sijui tunatatua kitu gani.
Kikao hicho ambacho ni cha wanachama wa tawi la Fidel Castro ni mwendelezo wa vikao ambavyo mwakilishi amekuwa akiviweka katika harakati za kuwaboreshea chama pamoja na kuondolea kero zao. Fatma Suleiman, Jicho Letu TV, TZ Online.